Nashukuru Mungu bwana, nashukuru Mungu. Jambo ndo kama hilo, tushapoa.
Kwanza pole.
Hii pole ya watu wote ambao wanapenda tasnia hii ya comedy na tasnia ya movie kwa ujumla.
Ndio. Mara ya kwanza ulivyosikia taarifa ya msiba uliipokeaje?
Nilipokea kwa mshtuko. Unajua siku zote msiba hauna taarifa, hauna maandalizi kama unavyoona harusi, lakini nilishtuka zaidi baada ya kupewa taarifa, maana sikusikia kama mzee wetu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Yani ilinishtua kiukweli yani. Taarifa nilizipokea nikiwa nyumbani. Aliniambia kakaangu Mtanga, nikabidi nimuulize mzee alikuwa anaumwa, lakini aliniambia yeye mzee alikuwa anaumwa, lakini mimi sikupata taarifa. Nadhani leo ndo tutajua kila kitu hapa. Yeah.
Na hapo hapo umeniambia kwamba ulimuuliza kakako Mtanga kwamba mzee alikuwa anaumwa.
Ndio.
Je, Mtanga hajaweza kukudokeza chochote kuhusiana na ugonjwa wa mzee mpaka ukafikia umauti wake?
Na sikutaka tena kuoji, unajua kwa sababu mtu akishatangulia tena mbele ya haki haina maana tena kuanza kumzungumzia, bali ni kumwombea tu.
Ndio.
Lakini pia nadhani familia ipo, uongozi upo, nadhani watakuwa wameteua. Kuna ule uwasifu wa marehemu.
Ndio.
Nadhani tutasikia wote.
Labda tunaweza kusema mara ya mwisho kwako wewe kuwasiliana na mzee wetu Mr.
Ndio.
Pembe ilikuwa ni muda gani hadi sasa kufikia umauti wake?
Ni muda mrefu. Yaani uongo zambi, ni muda mrefu sana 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 sana. Ni muda mrefu sana.
Inaweza kuchukua kama miezi mingapi?
Sio miezi, miaka kaka.
Miaka.
Miaka. Unajua tangia changamoto ilivyotokea hii ya mambo ya CD pale Kariakoo kupotea.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa changamoto sana kukusanyana kama zamani vile kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sasa hivi imekuwa changamoto sana, umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kila mmoja yuko kwenye mambo yake ya YouTube. Na marehemu mzee wetu mzee Pembe alikuwa sana na Senga. Wao walikuwa wanapiga sana show zile mikoani kule, kazi zao walikuwa wanafanya sana mikoani.
Ndio, chaka chaka.
Kwa hiyo mara nyingi kuonana nao inakuwaga changamoto, labda mpaka vile mkitokea kwenye kazi mmekutana ndio mnafanya. Unajua sasa hivi kila mmoja anakuwa na harakati zake.
Ndio.
Lakini pia ni wasanii ndo wale wale tunapendana, sisi sote ni kitu kimoja. Yeah.
Labda utaweza kutuambia tabia ya marehemu wetu Mr.
Ndio.
Pembe. Wewe ni mtu ambaye umeishi naye kwa muda mrefu sana hadi kufikia umauti wake, tabia yake ipoje ya uhalisia ukiachana na usanii?
Ndio. Mimi nizungumzie kwanza Pembe, unajua ni kama baba yangu.
Ndio.
Umeelewa? Ni baba kabisa ambaye mimi alikuwa na uwezo wa kunizaa kabisa, ni baba yangu. Kwa hiyo mara nyingi yeye alikuwa tu labda anakupa ushauri, kukusisitiza katika masuala ya tasnia, msanii, star unatakiwa uishi vipi. Umeelewa? Hasa hasa sana alikuwa hana tofauti kama na Mzee Majuto. Mzee Majuto yeye alikuwa anahusia sana swala zima la nidhamu. Alikuwa anasema star yoyote ni nidhamu.
Ndio.
Kama hauna nidhamu wewe sio star. Kwa hata yeye alikuwa anazungumzia sana hayo mambo ya nidhamu. Kuwa na respect kwa kila mtu ambaye shabiki yako na mtu yoyote ambaye unaamini upo karibu naye unatakiwa umheshimu, na hata kama haupo karibu naye umheshimu. Umeelewa eh? Katika kile unachokifanya.
Ndio.
Ndio.
Labda tunaweza kuzungumzia hapo kwenye nidhamu.
Ndio. Ndio.
Mzee Majuto aliweza kuwasihi kwamba muwe na nidhamu, na tunaona saizi mnakuwa na nidhamu kweli, mnatii na kazi zenu zinaenda.
Ndio. Naam. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Nataka nitoke kidogo nje ya swala la msiba.
Ndio.
Naona wewe na Tin White.
Ndio.
Vipi ugomvi wenu umeisha au
Hatujawahi kugombana na Blow, hatujawahi kugombana, ila tu watu unajua watu wakishawazoea mpo pamoja, alafu mkawa mpo pamoja lazima wataongea.
kuja kugombana?
Ila sasa hivi nadhani wanakuwa washaelewa sasa, kumbe Tini ana timu yake, Kojani ana timu yake, Mau ana timu yake, Masantula ana timu yake.
Ndio.
Umeshaelewa eh? Kila mmoja anapigania tonge katika YouTube huko. Umeshaelewa eh? Lakini tukiamua kukutana tunakutana nafanya kazi. Na ndio maana umeona Tini kwenye harusi yangu alikomaa kama mwenyekiti. Kwa hiyo sisi ni familia yani, sema ndo watu tu sababu hawatuoni kwenye kazi kama zile zamani tulivyokuwa wote watatu hivi.
Ni kweli tunaona saizi kazi zinazungumza kwamba kila mtu na timu yake, na hiyo inakuwa ni chachu ambayo watu wanaamini kwamba hawa wametengana, hawa wamegombana.
Ni kweli. Ndio.
Sasa je, mara ya mwisho tuliweza kumuona Tin White kwenye msiba wako, kama ulivyosema alikuwa ni mwenyekiti wa kamati kwenye harusi.
Ndio. Ndio, kwenye harusi.
Sasa vipi shemeji yetu huko anaendeleaje?
Tayari kama sisi watu wafupi kama unavyojua sisi watu tunaweka mbegu sana haraka haraka, tayari ana tumbo kubwa.
Ana tumbo kubwa. Kwa hiyo hivi karibuni tunatarajia
Mimi nataka uzembe mimi.
Mimi sitaki uzembe.
Ringo, kwenye umaarufu wako tufahamu ya kwamba labda kuna kutoka kwa Mzee Pembe, labda kuna chochote ambacho amechangia katika umaarufu wako mpaka leo hii Ringo anajulikana moja kati ya mastaa wakubwa katika industry ya comedy Tanzania.
Naam. Naam. Ndio. Sana. Yaani mimi niseme mzee wetu kikubwa, mimi kama ninavyosema, kwanza ushauri. Bora mtu akunyime kula lakini akupe wazo ama akupe ushauri. Lakini pia alishawahi kunisaidia katika filamu yangu moja inaitwa Four Twins. Nilikuwa nimeifanyaga kipindi cha nyuma, niliandika mimi mwenyewe, nilikuwa ni kazi yangu mwenyewe. Mzee sikumpa kingi, lakini alinisaidia kwa hali na mali, akiwepo na mzee Senga. Kwa hiyo niseme nitamkumbuka kwenye mengi sana, mengi sana. Sababu alikuwa mtu wa hivi kanyoka. Kama mmekosea vijana anawanyosha. Umeshanielewa sio eh?
Ndio. Kuna umesema mzee ataweza kuwakumbuka au kumkumbuka na mengi sana. Kuna kitu ambacho kinakuwa kile ambacho mzee ashakufanyia au utakuja kusahau daima?
Ndio. Si kama hivyo kwenye kazi, na maana kwenye hiyo filamu yangu ndio maana nikasema sitomsahau kwa sababu alishawahi kunisaidia.
Ndio.
Unajua mtu ambaye amekusaidia wewe alafu wewe aje kushirikisha kwenye, maana mimi aje kunishirikisha, sijawahi kumsaidia kwenye jambo lolote, lakini yeye kashawahi kunisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema nitamkumbuka kwenye mengi. So unajua tena mtu ukishaondoka na maana urudi tena.
Ni kweli. Basi tunakushukuru.
Asante sana bwana.
Haya.
Tupo pamoja sana.
Haya.
Ringo, sikiza ndugu yangu. Mimi nataka
Miezi miaka. Unajua tangia changamoto ilipotokea hii ya mambo ya CD pale Kariakoo kupotea. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana kukusanyana kama zamani vile kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi imekuwa changamoto sana, umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana sasa kila mmoja yupo kwenye mambo yake ya YouTube. Na marehemu mzee wetu Mzee Pembe alikuwa sana na Senga. Wao alikuwa anapiga sana show zile mikoani kule, kazi zao walikuwa wanafanya sana mikoani, ehe. Kwa hiyo mara nyingi kuonana nao inakuwa changamoto, labda mpaka vile mkitokea kwenye kazi mmekutana ndio mnafanya. Unajua sasa kila mmoja anakuwa na harakati zake. Lakini pia ni wasanii ndo wale wale tunapendana, sisi sote ni kitu kimoja. Yeah.
Labda utaweza kutuambia tabia ya marehemu wetu Mr.
Ndio.
Pembe. Wewe ni mtu ambaye umeishi naye kwa muda mrefu sana hadi kufikia umauti wake, tabia yake ikoje ya uhalisia ukiachana na
Mimi nizungumzie kwanza Pembe, unajua ni kama baba yangu. Umeelewa, ni baba kabisa ambaye mimi alikuwa na uwezo wa kunizaa kabisa. Ni baba yangu. Kwa hiyo mara nyingi yeye alikuwa tu labda anakupa ushauri, kukusisitiza katika masuala ya tasnia, msanii, star unatakiwa uishi vipi. Umeelewa? Hasa hasa sana alikuwa hana tofauti kama na Mzee Majuto. Mzee Majuto yeye alikuwa anahusia sana swala zima la nidhamu. Alikuwa anasema star yoyote ni nidhamu. Kama hauna nidhamu wewe sio star. Kwa hata yeye alikuwa anazungumzia sana hayo mambo ya nidhamu.